Moja kwa moja basi katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la kule na samahani pale, moja kwa moja katika zile pita pita za kwangu, niruhusu basi nianzie katika eneo la kule inaitwa Kapkelek kule Kericho. Kule Kericho ambapo kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna kipusa mmoja ambaye aliolewa majuzi tu. Ni dada mmoja ambaye ameolewa hivi majuzi baada ya katika ile inaitwa honeymoon. Yasemekana kwamba ameingiwa na uoga na wasiwasi baada ya mumewe kuchukua usukani jikoni. Unajua wale vijana single, tafadhali, wakati unapooa vindu vichenjanga. Kwa hivyo yani mke ameolewa, msichana ameolewa, lakini mwanaume bado amebaki jikoni. Yeye ndiye anataka apike, yeye ndiye anataka kila kitu ajue. Akipika dada akijaribu kidogo anamwambia punguza hiyo chumvi, ongeza mafuta, fanya hivi, punguza moto utaunguza. Sasa lakini wakati mwingi mwanaume ndiye ako jikoni mpaka huyu dada anasema ai, itakuwaje? Jamaa huyo alikaa kwa muda mrefu kabla ya kupata mwanadada wa kuoa. Kwa hivyo amezoea kujikalisha. Lakini hata kama amezoea kujikalisha, sasa hivi juu umeoa, status zimechange. Dada anataka kaa jikoni angalau akupikie, lakini wewe mwenyewe unajipikia. Sasa unataka yeye afanye? Unataka dada sasa hizi wakati corona ilikuwepo kuna watu waendi kazini, wengine they were working from home. Sasa wewe unakwama jikoni, unataka yeye afanye? Aanze kuwatch TV, a watch news. Okay. Ilimletea kasheshe huyu mwanadada. Kwa hivyo basi tafadhali, natumai kama mmoja wao, nasikiza kilio cha huyu dada. Naam, nilipotoka kule kafika katika eneo moja ambapo basi nikafika kule Mbale kwa kumalizia tu na kwa ajili ya muda, ambapo kuna jamaa mmoja wa eneo hili alizua kioja mazishini kule Mbale Vihiga, ambapo basi ya kutoa onyo kali kwa wanaume walio na nia ya kumrithi mke wa marehemu. Anasema kuna watu wamekuja hapa kwa mazishi lakini naona mko na nia nyingine. Gani? Kuna mtu anataka kurithi huyu mke. Kwa hivyo huyu alikuwa anamuonya, anaonya kwa nini? Kwani ni mke huyu alimwambia ama yeye ndiye ako na nia? Sijui, lakini basi aliwaonya. Jamaa mmoja alitoa onyo. Kwa hivyo semi kitu. Acha niachie pale. Yalifanyika kule Mbale Vihiga, ni katika zile pita pita za kwangu. Nakwambia, haya, ulimwengu huu haukosi vioja na viroja. Nakwambia ni kwenye pita pita za kwangu, make sure umesubscribe kwenye channel hiyo Victor Mandala kwenye YouTube, alafu unaandika, unaenda pale subscribe, click subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na jina lako na Gmail account yako I mean, alafu make sure umeclick the notification bell. Mungu akutende wema. Subscribe, unaweza share pia hiyo link kwenye mtandao pale.